Hamtatuangamiza, hamtatudhulumu kimapenzi, hamtatudhulumu kingono, hamtatudhulumu katika nafasi za kazi, katika uongozi, makanisani. Mbona ni wanawake ndo wamelalamika sana ama ndo wameraise sauti yao zaidi hata watoto wa kiume? Maanake mimi hata kidogo nikafikiria ni dhidi ya watoto wa kike pekee, kumbe ni wote.
Asante Melody na Vincent. Kwa nini wanawake sana ndio wamekimbia na mada hii? Kwa sababu 90% ya wanawake ndio wanadhulumiwa, ndio wanapitia dhulma za kijinsia. Ndio sana sana unaona hiyo inasisitizwa kwa sana kupingana na dhulma za kijinsia dhidi ya wanawake. Lakini dhulma za kijinsia huwa wote wanaume na wanawake na si watoto peke yake huwa wanadhulumiwa. Ndio.
Statistics inasemaje tukiangalia sasa hivi? Maanake ninajua corona ilipolipuka tukaambiwa pia visa hivi vimeongezeka sana hadi kufikia mwaka huu tunapomaliza 2021. Takwimu zinaonyeshaje haswa hapa nchini?
Asante. Pale katika kituo cha Gender Violence Recovery Center mwaka uliopita wakati corona ilianza ndio tulipata waathiriwa zaidi kwa miaka 20 since existence. Tulikuwa na wadhulumiwa 4607. So 4067 survivors. 208 wadhulumiwa hawa walikuwa watoto ambao walipata mimba, so teenage pregnancies. So tulikuwa na waathiriwa wengi zaidi, lakini pia aina ya dhulma ama vile dhulma ilikuwa inajipresent ilibadilika. Unapata kwamba watu wangeweza kufika kupata matibabu, kwa hivyo walikuja wamechelewa. So wengi walipata HIV, wengi ndio sasa unaona wengine walipata mimba, kulikuwa na mimba za watoto na njia tofauti tofauti. So ndio watu waliathiriwa sana wakati wa COVID-19.
Wakati unasema kwamba haya yote katika wakati wa COVID-19, kando na watoto kuathirika sana, pia tuliona visa ambavyo vilikuwa vinajitokeza katika ndoa, mauaji na kadhalika.
Kweli.
Pengine katika shirika lako hali ilikuwa vipi?
Kweli. Kuna kitu tunaita intimate partner violence, yani aina ya dhulma ya kijinsia iliongezeka kwa kiwango yenye tu unasema dhulma katika ndoa. So watu wengi sana waliweza kupigana, watu wengi sana waliweza kuumizana na hata kuuana. Hata hivi karibuni tumeona watu kadhaa wameuana katika ndoa. So iliongezeka zaidi. Sababu pia kuna contributing factors. Hakuna kitu yenye ina justify ama wewe kudhulumu mwenzako. But vitu kama watu walipoteza kazi, kulikuwa na ma stress, kulikuwa na hizo ma lockdowns, tulikuwa na watoto nyumbani kwa miezi 9, hatujazoea kukaa na watoto, so vitu zilikuwa vigumu kidogo. Pia katika familia ungepata kwamba bwana ama mama, bibi wangeweza kutoka nyumbani, but this time walikuwa wengi pamoja. So ilikuwa wakati wa watu kuweza kujuana. A lot of people were married lakini hawakuwa wanajuana. So dhulma pia ziliongezeka wakati huu.
Tunapo ambazo tunazidi kuziazimisha katika dhuluma za kijinsia.
Hizi siku 16 zenye zilianza tarehe 25 Novemba zinaisha tarehe 10 Disemba.
Naam.
Huwa ni campaign yenye inakuwa recognized globally, yani katika dunia nzima. Watu wanakaa wanatafakari juu ya dhulma za kijinsia. Kwa kila mwaka huwa kunakuwa na ile watu wana address ama wanazingatia, na mwaka huu wanazingatia dhulma dhidi ya wanawake juu 90% ni wanawake wanadhulumiwa na wasichana. So huwa watu wanatia maanani, wana create awareness ama wanaenda kule mashinani. Kama kwa hii mwaka wakati ilianza tarehe 25 tulikuwa kule Bungoma pamoja na Ministry ya Gender. So watu tunaenda tunaangalia ni tunaweza na tunaweza kuongea, kuna kitu pia inaitwa holding each other accountable. Yani mnakaa mnajadiliana, serikali inafaa kufanya nini, mimi kama mzazi nafaa kufanya nini, mimi kama mfanyikazi, pale kazini kwetu kwa mfano kuna sexual harassment, ni nini tunafanya, which policies are in place, mtu akidhulumiwa anafanya nini. So ni wakati wa kukaa na kuzingatia. Na katika siku hizi 16 kuna kuanga na vitu mbalimbali kama Human Rights Day, kuna HIV Days. So kuna vitu mbalimbali wa watu wanazingatia. So ni kukaa tu na kutia maanani na kufikiria ni vipi tunaweza pigana dhidi ya dhulma za kijinsia.
Unajua hizi dhuluma za kijinsia utakuta ni nyingi sana.
Kweli.
Kuna kudhulumiwa kwa aina tofauti tofauti.
Kuna kudhulumiwa ambako utakuta mtoto wa kiume anadhulumiwa tofauti na mtoto wa kike, mtoto wa kike anadhulumiwa tofauti na mtoto wa kiume. Pia mazingira huwa yana determine. Kuna yule atasema amedhulumiwa kazini, kuna yule amedhulumiwa nyumbani, kuna yule ambaye amedhulumiwa katika hata nafasi za uongozi ambazo kina mama siku nyingi huwa wanalia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui kama unaweza ukatutajia tu dhuluma ambazo zimejitokeza kwa wingi haswa mwaka huo ambapo unasema kwamba kulikuwa na ongezeko hilo la dhuluma za kijinsia.
Mhm.
Ni zipi ambazo zilijitokeza ambazo unasema hizi zimejirudia sana hizi?
Mhm. Mhm. Asante. Kuna dhuluma aina tofauti tofauti za kijinsia. Kuna ubakaji, rape cases, na hiyo ndio inakuanga nyingi zaidi.
Mhm.
Inakuanga kwa Gender Violence Coverage Center ni 76%. Alafu pia kuna physical violence ama kuchapwa.
Mm.
Alafu pia kuna emotional ama dhuluma za kisaikolojia.
Mhm.
So kuna pia za kisaikolojia, kuna dhuluma za ukeketaji, na ukeketaji si kwa wanawake peke yake, kuna pia wakati wanaume wali circumcisiwa, kwa mfano wakati wa 2007.
Mhm.
So kuna dhuluma aina tofauti tofauti, na mara mingi huwezi pata, unapata kwamba si mtu apitii tu dhuluma moja. Unaweza kwa mfano ukabakwa, lakini pia itakuwa affect kisaikolojia.
Naam.
Vile tu umetaja, dhuluma zinaweza tokea kwa mtu yoyote, mtu yoyote anaweza dhulumiwa na palipopote pale, whether ni kule yenye tunaita slum areas ama ni upmarket, whether umeelimika ama hujaelimika.
Naam. Mm.
So unaweza dhulumiwa palipopote, kama ni kazini ama si kazini.
Mhm.
Na hasa hasa unapata kwamba dhuluma mingi saa zingine hata mtu anadhulumiwa na hajui kama amedhulumiwa, kwa sababu ni culturally entrenched ama iko pia na ile connotation ya dini.
Exactly.
So saa zingine pia mtu anajua amedhulumiwa lakini hajui ni wapi anaweza enda kupata usaidizi, because unapata kwamba society iko tolerant ama iko tolerant ama hata pia hakuna njia yenye mtu mwenye mwathiriwa anaweza saidika.
Mhm.
Dhulma hizi, maanake vile Melody alisema kwamba ilikuwa inadhaniwa kwamba ni dhidi ya wanawake pekee.
Mm.
Wanaume wanahusishwa vipi? Mfano, ikiwa tunasema kwamba wanawake ndio wanadhulumiwa zaidi na mara nyingi wanadhulumiwa na hawa wanaume, huwa anasema kwamba, wajua, mimi mara nyingi huwa anasema kwamba ikiwa tunasema kwamba hawa kuna teenage pregnancies, wajua nani wanawapa mimba, wanahusishwa vipi?
Mhm. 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 Mhm.
Huwa tunasema kwamba if you want your girl to be safe, the boy must be safe. Hawa wawili wanahusika vipi katika kukomesha hizi dhuluma katika awamu hii?
Mhm. Kweli. Ningependa kwanza kusema kwamba wanaume pia wanadhulumiwa na vijana, na ile takwimu nipeana hapo mbeleni, 10% wanakuanga wanaume.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni kusema kwamba mwaka uliopita tulikuwa na wanaume na vijana waliodhulumiwa karibu I mean 400, 400.
Mm. Mm-hmm.
Lakini pia ningependa kuongezea kwamba vile tumelelewa, how we've been socialized and brought up, wanaume huwa hawasemi wakidhulumiwa.
Mm. Mm-hmm.
Utaona haya sana kwenda na kuambia wenzako kwamba umedhulumiwa, tukwambia wewe acha hiyo, tukunyachana na hizo maneno. Yaani tunalelewa kwamba mwanaume hafai kulia, mwanaume ndio kiongozi, mwanaume ndio.
Mm.
So wengi wao hawajitokezi, wale ambao wanajitokeza ni wale wameweza kuathiriwa zaidi. Na ningependa pia kuongezea kwamba wanaume wanapitia dhuluma zote za kijinsia zenye nilisema.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kuongeza pia ubakaji, kwa mfano sodomization na saa zingine hata gang sodomy.
Mm-hmm. Mm.
Huwa wanahusishwa vipi? Huwa one, kama waathiriwa ya kwanza.
Mm.
Pili pia wakati una for example hata kama unaongelea juu ya dhuluma za kijinsia dhidi ya wanawake, huwa pia lazima uongee juu ya wanaume, kwa sababu hizi vitu saa zingine huwa zinachangiwa na patriarchal society, ama vile tumelelewa, mwanaume ndio kusema, bibi hafai kusema, mwanamke hafai kusema na vitu kama hizo.
Mm.
So kuna kitu tunaita gender equality. Unataka kwamba kuwa kuna balance na kuna kuwa na equal opportunities ya wanaume na wanawake kwa kila, whether ni kazini, kama ni nyumbani, kwa kila mahali. So hivyo ndio wanawake wanahusishwa. Kuna vitu tunaita male engagement. Weza kupatia wanaume pia nafasi kama tunaita safe spaces. Unaweza kuwapatia nafasi ambao wanaweza kaa na pia wakajadiliana juu ya changamoto zenye wanapitia.
Mm-hmm.
Kabla niangalie haya masuala ambayo yako kwenye Twitter, kuna hizi kangaroo courts. Unakuta kuna mtoto ambaye amedhulumiwa, aidha amebakwa, mtoto wa kike ama mtoto wa kiume ametendewa tu huo unyama. Alafu unakuta baada ya siku mbili tatu wazazi wanasema hiyo kesi isielekee kule mahakamani, tutajadili tu nyumbani. Hili linaathiri vipi vita dhidi ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia?
Ni makosa sana. Huwa inafaa mwadhiriwa anafaa kwenda hospitali na wafuatilie access to justice ama wafuatilie sheria. Mara mingi kwa nini watu hawaendi wajitokezi wakati ambao wameathiriwa? Unapata kwamba asilimia 68 ya perpetrators ama wale wanaodhulumu huwa wanajulikana. So like mwadhiriwa anajua mwenye amemdhulumu kwa mfano. So mara mingi huwa unapata kwamba ni familia ama ni mtu tunafanya kazi na yeye na vitu kama hizo. So zingine unaona pia maybe ni aibu, sitaki familia yangu huwa tunaona kwamba kuna victim blaming ama kuna ile aibu, sitaki familia yangu iaibike. Sasa ama kwa mfano labda nadhulumiwa na bwanangu, afu nasema nitatoka familia yangu, unapata kule familia inasema Alberta, wewe ndio wezi, wewe ndio unaharibu kila kitu unapata kutoka kwa bwanako, so wewe ndio unaibisha hii familia. Ni kama ukiolewa ndio the ultimate ama ndio the best. So kuna mara mingi kwamba unapata watu hawasemi wamedhulumiwa, alafu kuna hiyo aibu, kuna labda hakuna response systems. Naona kwamba labda nitaenda hospitali ama niende polisi, uniulize ulikuwa unafanya nini nje saa hizo, ni vile ulikuwa umevaa nguo na vitu kama hizo. So kuna sababu mingi kwamba watu hawasemi. Wakati umesema kwamba watoto wanaoathiriwa, wazazi saa zingine huwa wanafunikia, labda ni bwanangu, labda ni bibi yangu, labda ni nani. So saa zingine huwa wanapeleka pale hospitali kama pale tunafanya kazi, na unapata mtu anakuja na kudanganya, oh, ni jirani alihama ndio mtoto akadhulumiwa. Lakini mara nyingi watu wanaweza kufuatilia na kujua. So wakati unapata saa zingine katika communities fulani, unapata wakati mtoto amepata mimba ama huko baadaye wakati wanaona mwadhiriwa imezidi sana, ndio unaona wanafuatilia na kufuatilia sheria. Lakini kwa mwadhiriwa inamuaffect kisaikolojia because hajapata ile usaidizi ya kisaikolojia, hajapata ile usaidizi ya kiafya. Justice ni kitu tofauti sana kwa kila mtu. Kwa wengine labda ni ile sheria iweze kutekelezwa. Na wakati hatufuatilii na sheria zitekelezwi, ndio pia sasa tunafanya kitu tunaita enabling the act. Mtu anajua anaweza kudhulumu na hakuna kitu itanitendekea. Kwa hivyo una reduce ile impunity.
Kuna system ama kuna mwongozo ama mpangilio wa kuweza kuwasaidia watu kama hao? Tuseme mama ambaye mtoto wake amebakwa na baba yake, yani mama ambaye mume wake amembaka mtoto wake. Huyu mama labda ataogopa kuja kujitokeza na ataogopa kusema hilo kwa sababu bado huyu ni mume wake. Kuna system ama mwongozo ambao mpo nao wa kuwasaidia akina mama kama hawa kuweza kusema na kuendelea na maisha yao?
Kweli, ni muhimu kama uweze kwenda hospitali yenye iko karibu. Katika Gender Violence Recovery Center kwa mfano pale nafanya kazi tuko na hospitali 9. So ziko katika kaunti tofauti. Katika commitments juzi zenye zilifanywa na rais huko Paris, aliweza kutoa 12 commitments, inaitwa Generational Equality Forum. Katika hiyo forum, na one of hizo commitments ilikuwa kutoa vituo kama hizi za kuweza kukabiliana na dhuluma za kijinsia. Wakati umekwama kabisa, kuna numbers tunaita toll free number. Kuna za GVRC kwa mfano 080 0720 565, na kuna pia ya kiserikali 1195. Ukipiga simu pale kama umekwama kabisa, hujui ni wapi utaanzia, kwa sababu saa zingine huwa kunakuwa na trauma, unachanganyikiwa kabisa, kwanza hata uamini saa zingine. Lakini ni muhimu uweze kuenda kupata hii matibabu ama uweze kusaidiwa immediately. Ukipiga simu anaweza kufanya vitu zinaitwa rescue, anaweza kuja kuchukua pale huko ama kuelekeza ni hospitali gani iko karibu ama police station gani iko karibu uweze kusaidika. So ukienda hospitali utatibiwa kulingana na ni dhuluma gani umepata na muda ile pia umeweza kufika pale hospitalini. Huwa inasisitizwa uweze kufika kupata matibabu kabla masaa 72 hayajaisha, ili upate preventive ama kitu tunaita prophylactic treatment, uweze kupatia matibabu kuzuia ukimwi, kuzuia mimba na vitu kadhalika. Alafu pia kuweza kudocument ama kuchukua hiyo evidence na kufuatilia kisheria. Kuna vituo mbalimbali isipokuwa za kisheria, kuna vituo za kusaidia like legal aid. Kuna vituo zingine za kama shelter, labda sitaweza kurudi nyumbani because mi nategemea bwanangu na it's not a safe place kwa huyo mtoto. So kuna vitu tunaita, kuna nyumba zinaitwa safe shelters yenye unaweza enda ukakaa Kuna police stations zenye zinaweza kusaidia, kuna koti za GBV zenye CJ Martha Koome ataanzisha. Kwa hivyo kuna structures zenye zimeanza na mpangilio yenye imeanza kusisitizwa ili uweze kupata usaidizi. Kuna hata hotline ya polisi ya gender based violence na unit ya gender based violence.
Ambayo ni?
Itabidi niangalie ndio nikwambie.
Si neno.
So, hata hospitali unapata pia kuna washauri kule wanaweza kusaidia, ama hizo namba zenye tulisema. Na usikawahi aibika kujitokeza kama umedhulumiwa. Kwa hizi vituo pia wameanza kutia maanani wanaume na vijana wanaodhulumiwa, na wanakuwa pia na washauri, kwa mfano wenye ni wanaume ama daktari wenye ni wanaume waweze kusaidia. Kwa hivyo hufai kuaibika ama kukaa na kudhulumiwa tu kama umenyamaza.
Wanaume tunasema kaa ngumu. Tuliambiwa tukae ngumu.
Hapana, la, Vincent,
Msikae ngumu.
Eh?
utaumia.
Pigeni nduru.
Walisema tukae ngumu.
Aje.
Mwanaume ni kujikaza. So si tulilelewa tukaambiwa mwanaume kuvumilia, mwanaume kuvumilia, so tunavumilianga tu.
Hapana, pigeni nduru.
Eh?
Hapana, pigeni nduru, jitokeze na kuna usaidizi yenye iko hapa nje. Kumbuka pia tulisema kwamba kuna male engagement ama kuna pia ikwe ni kama ndio tabia kuweza kujiexpress, ama wakati wanaume wanakutana na wenzao wanakaa na wanaweza kujieleza nini wanapitia. Hiyo ndio tofauti ya wanawake. Wanawake utapata ataenda pale salon ama ataenda chama na aweze kujiexpress nini anapitia na apate mawaidha. Si ati mawaidha yote ni nzuri, lakini unaweza kuchagua. So at least uwe na njia unaweza vent out. Hiyo kunyamaza na kujifungia yenye tunapitia ndio makosa.
Tutapumua hapo. Wanaume mnasemaje?